iPhone too hot. Lakini iko live.
Lakini wamama wajane, mimi si mjane, lakini nimechaguliwa na wamama wajane na nafanya kazi na wao kule kwangu Githunguri, na nimechaguliwa mara ya pili, na nina uhakika watanipatia ile kiti nataka 2027 kwa sababu ya kujali maslahi yao. Mama, hata kama umefiwa, nisikize. Mama, hata kama wewe ni mjane, usijifunge ile shuka ya kilio kila wakati. Achilia shuka tuone mali yako. Achilia shuka tuone mali yako. Wamama mwa. Kama huyo Ruthu wa Biblia angeenda kuchukua kuni kama amejifunga funga, kama anaonekana kama nakufa kesho, hangeonekana na tajiri. Wamama wa Mabochoge, tusijidharau, tujipatie nguvu sisi wamama. Tuko na mali Mungu ametupatia. Mali mali, mali mali. Kama uko na mali yako fanya hivi, mali mali, mali mali. Wewe Sifuna, wacha kucheka wewe, unaangalia nini? Tumesema hata kama sisi ni wajane, hata kama wewe ni mjane, angalia uko na meno, smile. Angalia uko na miguu na haina bakora, tembea na maringo. Hata kama wewe ni mjane, angalia vile uko na macho smart, smile.
Unaweza shika simu mbili nipige picha.
Halo, wamama hai, tutajidharau tena? Tukidharauliwa hautajidharau. Angalia uulize, ni nini nimebakiwa? Kwani mume kama alikufa, hiyo maneno yako ilikufa? Ilikufa? Si bado iko? Si bado iko? Uko kazi, hauko kazi? Halafu wa mama, wewe Barongo, mheshimiwa, umefanya vizuri sana, umemleta hapa. Ndio niongee na hawa mama. Niwaambie wamama, hizo shuka ni za kwako nyumbani ukipika. Hiyo shuka unajiwekelea hapa, unasema nilifiwa, sina bwana, ni mwanaume mgani atakuangalia kama uko na hiyo shuka? Toa shuka, toa shuka. Lete, lete wamama, wamama power. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Na tumeamua sisi wamama hatutaruhusu mtu atubebe ufala. Nyinyi wanasiasa wanaume, imetosha. Lazima hapa Kisii tuongeze wamama waingie katika bunge la taifa na la assembly. Kuna wale walisema pahali pazuri kwa mama ni wakati anapika. Na mimi kama mwanasiasa, Mungu amenijalia nimekuwa katika bunge la taifa miaka 8. Ninajua ninapikia mzee, ninampatia mzee chakula na ninampatia ile ingine ya Mungu, yote nampatia. Nikishamaliza hiyo, ninaingia katika ulingo wa siasa, natembea kama nimefanya kazi yangu yote kama mama. Wamama hai, lazima tufanye kazi yote. Na nyinyi wamama mmebarikiwa. You are the only people who can do two things. Unafanya kazi yako ya kimiumbile na unafanya kazi ya dunia. Halo, tuko power, hatuko power? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Huyu mama Beatrice, kuja hapa mama. Mama Beatrice mheshimiwa, kuja. Kuja, kuja. Najua time imeenda.
Na ni nyinyi wamama mmetengeneza hii historia. Naomba huyu mama Beatrice ashikiliwe, aendelee asiendelee, aendelee.
Oya bro, manze tuko nini? Unapita sana mbele ya kamera.
Ndugu, hii event ni yangu. So lazima ni make sure kila kitu kiko sawa.
So unapita mbele bro.
Watu wa live wako pale.
Bro, si live.
Eh.
Tukisema tuko kazi pia tuko kazi.
Ninapoongea hivyo,
Respect that.
Sasa mimi hii event ni yangu bro.
Okay, nikiamua kupita hapa mbele sasa mimi.
nataka kuongea na hawa watu wanarudishia William Ruto.
Boss, huwezi ukaniharass kwa event yangu.
Sawa.
Acha ufala.
Bro, si ufala ni wewe, acha
Acha ufala boss.
Mumwambie
Acha ufala.
ujinga bro. Acha ushenzi.
William Ruto
Hii event ni yangu bro.
Acha ushenzi bro.
Huwezi
amedharau
Acha ujinga.
ukanipangia kwa event yangu.
Watu wako kazi, wewe nani?
wamama wa Kenya.
Saitani.
Kama William Ruto na serikali yake wanafanya kazi yao, hatungekuwa tumekuja hapa.
Acha ujinga bwana. Event yako gani?
Nyinyi wote mmekuwa na pesa zenu kwa M-Pesa.
Event yako aje? Acha ujinga bwana. Event yako saa ngapi? Wewe nani?
Nyinyi wote mmekuwa mnapata
Hebu tulia bwana.
Acha ushenzi bro.
pesa ya Women Enterprise Fund
Kwani huyu hafanyi kazi?
Acha ujinga, respect kazi.
ambaye William Ruto alitoa yote akasema muingie kwa mitandao.
Wewe ni nani? Acha ujinga bro. Acha kupita pita mbele ya kamera.
Kwa hiyo William Ruto, kama kuna mtu amedharau wamama wa Kenya ni William Samoei Ruto na serikali yake.
Wewe nani? Event yako aje? Acha ujinga bwana. Wewe mtu wa wapi? Si mtu wa wapi?
Aende asiende? Aende asiende? Jana chairperson wa Council of Governors alitangaza, yule governor kutoka Wajir akasema tangu SHA iwekwe nguvu katika serikali yetu, watoto
Oltoma mtoka Boss, hawa watu wa live wakae sehemu moja. Sasa mimi siwezi kumove because eti I'm covering here.
Kupita pita mbele mbona?
Sasa mimi nisipige picha just because anataka picha.
964 wamekufa wakizaliwa na mama zao.
Live.
964 babies wamekufa kwa mahospitali yote hapa Kenya. Niwaulize wamama, hata kama si siasa ninapiga, nikisema William Ruto ameshindwa kulinda maisha ya wamama na watoto wanapozaliwa, nimekosea? Hapa anaitwa Edwin Sifuna, apigiwe makofi Edwin Sifuna. Naomba nitoe pesa ya wamama wajane, naomba kwa heshima. Hii pesa ni kidogo, ni ya kahawa. Mimi ni mkulima wa kahawa na ninajua kahawa tumeitetea sana, imepata pesa. Ninataka munipatie ruhusa tushikane na wajumbe wenyu hapa tuwasaidie. Kuna sheria inakuja bunge inaitwa Tea Amendment Bill, na hiyo sheria ikipita vile iko, hamjalia, mtaendelea kulia. Kwa hivyo munipatie ruhusa tushikane na hawa wajumbe wenyu wale wako pale. Hiyo Tea Bill 2025 inasema hivi, mtaongezewa levy katika factory zenyu zote za majani chai. Kwa hivyo hiyo bonus mlilipwa shilingi 6 itaendelea kuenda chini, labda mtakuwa negative zero hiyo biro ikipita. Kwa hivyo mnisaidie na mheshimiwa wenyu, twende kule bunge tutengeneze hiyo bill ama tuikatae, kwa sababu inafinyilia wakulima.
Hiyo ni typical wananchi.
Asanteni sana. Hii pesa ni yako, ni 200,000.
All right. Mondoje. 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 Ndokora mungino na twakora bali bande baeta. Ngara ikaranza. Ngara ikaranza. Hadi mwawela bantu bakari akira chinko bikanga ndito ikaranza. Mheshimiwa Gathoni, unapewa salamu kutoka kwa Machoge Borabu upelekee watu wa Githunguri. Abantu bami mwanchire. Asante sana. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Mbiu ya mgambo ikilia. Bila sana. Mheshimiwa Chief Guest, ndugu yangu Edwin Sifuna, watu wengi hawajui kwamba wewe ni mtu ambaye una
Kidogo shuka shuka. Mzee, mwambie shuka, shuka kwanza, shuka. Boss, boss, boss. Ai.
Asante sana watu wangu
That was nice.
watu wangu
Ngai.
watu wangu watu wangu, ni nyinyi nyinyi inyue mnachagua huyu kijana.
Hebu niondolea watoto hapa. Okay.
Nataka kusikia we, nataka kusikia, nataka kusikia. Ni nyinyi, ni nyinyi mlichagua huyu kijana, huyu barubaru, huyu chapchap, huyu mweupe, huyu ako smart hivi. Hebu nisikie harambee. Tunasema ya kwanza, tunasema harambee, tunasema Barongo. Ya pili tunasema hiyo ingine ya huyo nitawaambia harambee. Nitasikia wana baba Chogo wanasema harambee. Barongo arudi asirudi. Haki nyinyi mko na bahati, kama mlichagua huyu mtu anaweza kuleta mama Simba kutoka mlima, anamleta hapa. Imagine, ananitoa kule Githunguri, ananiconvince nifike hapa. Ah, jipigieni makofi, jipigieni makofi. Wewe vile ninaangalia hawa watu, hawa wamama wamekupenda na hakuna mwingine. Wamesema ni huyu aingie tena, aingie tena, afanye kazi, aangalie masilahi ya wajane na wamama na watoto na vijana.
Mwambie wanyamaze, nyamazeni.
Kwisha maneno. Wewe hata posta usitoe pesa ya posta ya 2027 ongeza kwa hawa yao. Mama pendwa,
Ndarenga ya hora euga atiriri iPhone too hot. Lakini iko live.
Lakini wamama wajane, mimi si mjane, lakini nimechaguliwa na wamama wajane na nafanya kazi na wao kule kwangu Githunguri, na nimechaguliwa mara ya pili, na nina uhakika watanipatia ile kiti nataka 2027 kwa sababu ya kujali maslahi yao. Mama, hata kama umefiwa, nisikize mama, hata kama wewe ni mjane, usijifunge ile shuka ya kilio kila wakati. Achilia shuka tuone mali yako. Achilia shuka tuone mali yako. Wamama mwa, kama huyo Ruthu wa Biblia angeenda kuchukua kuni kama amejifunga funga, kama anaonekana kama nakufa kesho, hangeonekana na tajiri. Wamama wa Mabochoge, tusijidharau, tujipatie nguvu sisi wamama. Tuko na mali Mungu ametupatia. Mali mali, mali mali. Kama uko na mali yako fanya hivi, mali mali, mali mali. Wewe Sifuna, wacha kucheka wewe, unaangalia nini? Tumesema hata kama sisi ni wajane, hata kama wewe ni mjane, angalia uko na meno, smile. Angalia uko na miguu na haina bakora, tembea na maringo. Hata kama wewe ni mjane, angalia vile uko na macho smart, smile.
Unaweza shika simu mbili nisikie picha.
Halo, wamama hai, tutajidharau tena? Tukidharauliwa hautajidharau. Angalia, uulize ni nini nimebakiwa, kwani mume kama alikufa, hiyo maneno yako ilikufa? Ilikufa? Si bado iko? Si bado iko? Uko kazi hauko kazi? Halafu wa mama, wewe Barongo, mheshimiwa, umefanya vizuri sana, umemleta hapa. Ndio niongee na hawa mama, niwaambie wamama.
Shuka hizo shuka ni za kwako nyumbani ukipika. Hiyo shuka unajiwekelea hapa, unasema nilifiwa, sina bwana, ni mwanaume mgani atakuangalia kama uko na hiyo shuka? Toa shuka, toa shuka. Lete, lete wamama, wamama power. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Na tumeamua sisi wamama hatutaruhusu mtu atubebe ufala. Nyinyi wanasiasa wanaume, imetosha. Lazima hapa Kisii tuongeze wamama waingie katika bunge la taifa na la assembly. Kuna wale walisema pahali pazuri kwa mama ni wakati anapika. Na mimi kama mwanasiasa, Mungu amenijalia nimekuwa katika bunge la taifa miaka 8. Ninajua ninapikia mzee, ninampatia mzee chakula na ninampatia ile ingine ya Mungu, yote nampatia. Nikishamaliza hiyo, ninaingia katika ulingo wa siasa, natembea kama nimefanya kazi yangu yote kama mama. Wamama hai, lazima tufanye kazi yote. Na nyinyi wamama mmebarikiwa. You are the only people who can do two things. Unafanya kazi yako ya kimiumbile na unafanya kazi ya dunia. Halo, tuko power, hatuko power?
Baba kaki ngogore.
Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Huyu mama Beatrice kuja hapa mama. Mama Beatrice mheshimiwa kuja. Kuja, kuja. Najua time imeenda. Tosha, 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 tosha DJ. Huyu mama ametengeneza historia ya Kisii na Nyamira counties. Na ni nyinyi wa mama mmetengeneza hii historia. Naomba huyu mama Beatrice ashikiliwe, aendelee, asiendelee.
Oya bro. Manze tuko nini? Umepita sana mbele ya kamera.
Aendelee.
Ndugu, hii event ni yangu. So lazima ni make sure kila kitu kiko sawa.
So unapita mbele bro.
Watu wa live wako pale.
Bro, si live.
Eh.
Tukisema tuko kazi pia tuko kazi.
Ninapoongea hivyo,
Respect that.
Sasa mimi hii event ni yangu bro.
Okay, nikiamua kupita hapa mbele sasa mimi.
nataka kuongea na hawa watu wanatutishia William Ruto.
Boss, huwezi ukaniharass kwa event yangu.
Sawa.
Acha ufala.
Bro, si ufala ni wewe, acha
Acha ufala bro.
Mumwambie
Acha ufala.
ujinga bro. Acha ushenzi.
William Ruto
Hii event ni yangu bro.
Acha ushenzi bro.
Huwezi
amedharau
Acha ujinga.
ukanipangia kwa event yangu.
Watu wako kazi, wewe nani?
wamama wa Kenya.
Saitani.
Kama William Ruto na serikali yake wanafanya kazi yao, hatungekuwa tumekuja hapa.
Acha ujinga bwana. Event yako gani?
Nyinyi wote mungekuwa na pesa zenu kwa M-Pesa.
Event yako aje? Acha ujinga bwana. Event yako saa ngapi? Wewe nani?
Nyinyi wote mungekuwa mnapata
Hebu tulia bwana.
Acha ushenzi bro.
pesa ya Women Enterprise Fund
Kwani huyu hafanyi kazi?
Acha ujinga, respect kazi.
ambaye William Ruto alitoa yote akasema muingie kwa mitandao.
Wewe ni nani? Acha ujinga bro. Acha kupita pita mbele ya kamera.
Kwa hiyo William Ruto, kama kuna mtu amedharau wamama wa Kenya ni William Samoei Ruto na serikali yake.
Wewe nani? Event yako aje? Acha ujinga bwana. Wewe mtu ni wapi? Mtu ni wapi?
Aende asiende? Aende asiende? Jana chairperson wa Council of Governors alitangaza, yule governor kutoka Wajir akasema tangu SHA iwekwe nguvu katika serikali yetu, watoto
Oltoma mtoto Boss, hawa watu wa live wakae sehemu moja. Sasa mimi siwezi kumove because eti I'm covering yeye.
Kupita pita mbele mbona?
Sasa mimi nisipige picha just because anataka picha.
964 wamekufa wakizaliwa na mama zao.
Live.
964 babies wamekufa kwa mahospitali yote hapa Kenya. Niwaulize wamama, hata kama si siasa ninapiga, nikisema William Ruto ameshindwa kulinda maisha ya wamama na watoto wanapozaliwa, nimekosea?